NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kila sehemu kwenye mgodi wakati kuna wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wachimbaji wadogo ni wengi sana, na hawa wenyewe kazi yao kubwa wanachimba tu, wakishasikia hapa kuna madini au eneo hili lina madini aidha dhahabu au almasi, wanaenda ku drill shafts pale kwa ajili ya kuchimba madini, wanaya process locally, na maanisha hawana mitambo, hawana chochote. Wana process locally, wanapata kidogo, kitu chao kidogo, wanalipa kodi yao na kuendeleza maisha yao kama kawaida. Tumekumbana na changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ikiweko ni ukataji wa miti ya asili. Miti kwa kanda ya ziwa ilikuwa ni moja ya sehemu ambayo ina miti mingi, misitu na nini, lakini shughuli za uchimbaji zinapelekea sasa hivi tunakuwa na majangwa. Miti inakatwa kuweka kwenye zile, hasa kwa wachimbaji wadogo ndo wanakuwa wana hii changamoto kubwa, kwa sababu zile shimo wanapokuwa wanachimba wanakuwa wanaweka miti kama ladders. Lile shimo ili lisicollapse lazima lizungushiwe miti, na wenyewe wanajua ni aina gani ya miti. Kwa hiyo wanatafuta ile miti mizuri ambayo inahitajika zaidi, especially kwenye swala zima la hali ya hewa, mambo ya kuzuia acid rain, mambo ya nini, yani kwenye kusababisha hali ya hewa kwa ujumla. Ile miti mingi sana sasa hivi inakatwa. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa ya uchimbaji wa miti. Pia shughuli za uchimbaji nyingi sana zinafanyika karibu na vyanzo vya maji. Hawa wachimbaji wadogo, na warifa wachimbaji wadogo kwa sababu ndo wachafuzi wetu nambari 1. Wachimbaji wadogo wengi wanafanyia shughuli zao karibu na mito, karibu na mabwawa, ili waweze kuosha yale mawe yao, waweze kuosha mali zao kwa urahisi, wasihangaike kupata maji. Changamoto nyingine tunayoachwa nayo hasa ni maduara. Maduara yanakuwa kwanza ni vyanzo vya ajali. Unaweza ukakuta eneo hili liligundulika lina dhahabu, si ndio? Kwa wanapoona wameshachimba kile kiasi wanachotaka, hawategemei wanachokipata, hawarudishi yale mashimo kuyafukia. Changamoto kubwa zaidi ni matumizi ya kemikali inayoitwa zebaki. Zebaki ni mercury kwa jina la kitaalamu. Sasa wachimbaji wadogo ndo maana tunawatemu kama wachafuzi wakubwa, kwa sababu wanakuwa wanatumia zebaki kucapture dhahabu katika yale mawe yanayokuwa wameyapata. Na zebaki yenyewe wanapokuwa wanachoifanya, wanaisafishia yale marudio kwa maji. Kwa hiyo yale maji ambayo yanakuwa na chembe chembe za zebaki, mengine yanarudi mtoni, wanaishika kwa mikono pasipokuwa na gloves. Na zebaki ni toxic, ni sumu, ni kemikali sumu. Madhara yake ni makubwa kiasi kwamba naweza nisiyapate mimi mtumiaji, ila nikazaa mtoto ambaye ameathiriwa na zebaki. Tumeshaingia mikataba ya kimataifa kusitisha matumizi ya zebaki. Kwa hiyo serikali iko kwenye mchakato wa kuphase out matumizi ya zebaki na kuangalia tunaweza tukarestore vipi sehemu ambazo zimeshaathiriwa sana na matumizi ya zebaki.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.